Mstari aka Yeremia 1:19 anasema, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. 18 Yeremia 1. Na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Baba, libariki jina hili lifanyike uzima na uponyaji mkuu katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Yeremia anaambiwa na Bwana, Yeremia, unajitambua wewe ni mji wenye boma, mji wenye ulinzi, masaa 24 unalindwa, kuna nguzo za chuma, si za matope. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeremia, jitambue, kuna wakati watashindana. Yeremia, elewa hilo. Kuna wakati watapambana, lakini habari njema Yeremia ni kwamba hawatashinda.
Yes.
Kwa nini wasishinde? Anasema kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe.
Amina.
Nataka nimwambie mtu mmoja hapa ambaye anakwenda kutetewa na Bwana, watashindana sana, watashindana sana, lakini hawatakushinda.
Leo leo. Yesu. Ndio ndio. Amina.
Nasema hawatakushinda.
Amina.
Nasema hawatakushinda.
Yesu.
Kazini hawakushindi, nyumbani hawakushindi, shambani hawakushindi, hawatakushinda mjini, hawatakushinda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu. Amina.
Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Iyo.
Kumbe kushindana kupo. Askamakotabeka ribasaka makatabeka. Kumbe kushindana kupo. Habari njema ni kwamba leo umekuja kutetewa na Mungu.
Yesu.
Ni kweli unapigwa sana, unashindana na magonjwa, unashindana na madeni, lakini habari njema kutoka mbinguni inasema ya kwamba watashindana nawe lakini hawatakushinda.
Amina. Yesu. Ndio ndio. Kweli. Yes mama. Amina.
Hey! Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yesu.
Zaburi ya 46 amesema mtumishi wa Mungu, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Ndio. Yes.
Ribakata masote makayabakata. Kimbilio kwanza ni kimbilio, tunamkimbilia. Halafu ni nguvu, tena ni msaada tele.
Yesu. Ndio.
Wakati gani jamani? Wa mateso. Sio wakati wa harusi, sio wakati wa birthday, sio wakati wa kitchen party.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Ni msaada tele wakati wa mateso.
Yesu.
Ninauona msaada wako, nauona msaada wako, nauona msaada wako, nauona msaada wako wakati wa mateso.
Leo leo leo. Yesu. Yesu. Ndio leo. Amina.
Upo msaada wakati wa mateso.
Yes mama. Yes.
Wengine wakati wa mateso, ametuambia mtumishi, wakati wa mateso wanakwenda kwa watu, wanachanjwa chale, wanapakwa dawa nyeusi nyeusi, kuku zao zinaliwa, mbuzi zao zinaliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Mbaya.
Sana mama.
Lakini wewe wakati wa mateso kuna mahali unakimbilia, kuna mahali unategemea, kuna kitu unategemea.
Yesu. Ndio ndio.
Tena anasema ni msaada tele.
Yes mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi yaliyochangamka.
Yes.
Kumbe nikipita Kariakoo nina msaada Nikipita Magomeni nina msaada tele.
Tele. Tele.
Nikienda Bagamoyo nina msaada tele.
Tele.
Wakati wa mateso.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wa mateso ndo Mungu namuona anakupigania, anakutetea.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Amini.
Yesu.
Ili andiko limeingia moyoni ngi ngi.
Hey.
Mama alikuwa anasema ngi ngi.
Ndio. Yes.
Kumbe ni kimbilio na nguvu.
Hey. Yesu.
Kimbilio na nguvu. Msaada
Yes.
unaoonekana tele wakati umefiwa, wakati umeachwa, wakati watu wamekukimbia, wakati huna pesa, wakati huna nyumba, wakati huna kodi ya nyumba, bado anakuwa msaada tele.
Ndio. Hey. Yesu. Ndio, ndio. Yes. Hey. Tele.
Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Leo kweli tunatetewa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kutetewa na Bwana kwenye shida. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shida ni kitu chochote kinachokuletea mtu kukosa amani, kukosa furaha, kukosa changamko.
Ndio.
Tunakuona umesinyaa, tunakuona hautabasamu, tunakuona umejikunja. Ni shida. Mtu anapopata shida anahitaji msaada atatue shida iliyomkabili. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Tumesikia wengine wakipata shida wanakimbilia maeneo fulani, lakini sisi tunakimbia kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Kanuni za Mkristo kutatua matatizo au shida. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapokutana na shida yoyote katika maisha yako, anza kufanya maandalizi ya kiroho.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapokutana na jaribu lolote, na msukosuko wowote, shida yoyote, anza kufanya maandalizi ya kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maandalizi ya kiroho yatakusaidia kuepukana na washauri wabaya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Namba 2, unapokutana na shida yoyote, tubu kama kuna dhambi ambayo umeifanya ikasababisha hiyo shida kutokea.
Ndio.
Kama kuna jambo umelifanya kinyume na Mungu, kanuni ya pili, tubu, tengeneza na Bwana ili ya kwamba unapoingia kwenye maombi Bwana asikie maombi yako. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kanuni ya tatu, jutia kosa, jisikie vibaya
Yes.
na uamue kutokurudia tena. Bwana asifiwe sana. Toa nafasi kwa Biblia ikuongoze kwenye shida yako. Je, Biblia imeongea nini habari ya shida yangu? Yamkini ninaumwa, yamkini sina kazi, yamkini sina mtoto, yamkini sina pesa. Je, Biblia imeongelea nini kuhusu pesa? Imeongelea nini kuhusu wagonjwa?
Ndio.
Imeongelea nini kuhusu madeni?
Yes.
Imeongelea nini kuhusu hiyo changamoto unayoipitia? Ipe Biblia nafasi kwenye moyo wako, utapata neno la kusimamia.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Toa nafasi kwa upendo wa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Toa nafasi kwa upendo wa Yesu.
Yes.
Mkubali kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatua nyingine, tafuta muda wa kuomba katika Roho. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, unapokutana na shida yoyote, kwanza Roho Mtakatifu muhusishe, maana yeye ni Mungu, Yeye anajua zaidi yako.
Ndio.
Anajua akuongoze wapi, anajua akupitishe wapi, anajua ushindi wako.
Yes. Ndio mama.
Mshirikishe Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Je, dhamiri yako inasemaje kuhusu shida ulionayo? Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Moyo wako unasema nini? Kama dhamiri yako iko safi, Bwana atukuzwe. Kama dhamiri yako inaugua, nena mbele za Bwana.
Yes.
Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, na Mungu ni mwaminifu atakusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Faida za maandalizi ya kiroho. Kujiandaa kiroho kutakusaidia kujua mapenzi ya Mungu katika hayo unayopitia. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Si mambo yote anayoleta shetani, majaribu mengine Mungu anapima imani yako, anakuangalia
Ndio.
kama kweli unampenda. Ikitokea udhia kidogo tu unasema mimi sijaokoka, mimi namwacha Mungu, kama ndio hivi kwa Mungu bana, mimi namwacha. Wakati mwingine Mungu anatufundisha tukomae, tumjue zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kujiandaa kiroho kutakusaidia kupata nguvu za kukabiliana na shida iliyo mbele yako. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Ukijiandaa kiroho utapata nguvu za kukabiliana na shida ambayo iko mbele yako.
Yes.
Maana vita vyetu si katika damu na nyama.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujiandae kiroho, ujue na kwenda kupambana na nani, ana silaha gani.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.
Kujiandaa kiroho kutakusaidia kujiepusha na uamuzi mbaya.
Yes.
Tumesikia watu wengi wamejinyonga, watu wamejiua, hawakufanya maandalizi yoyote ya shida iliyomuua. Uamuzi mbaya.
Ndio.
Nyumba yangu imeungua, ni heri nife tu, ni heri nisionekane. Huo ni uamuzi mbaya, hakuna maandalizi ya kiroho.
Yes. Ndio. Yes.
Mtu wa Mungu atasema imeungua sawa, Yesu hawezi kuunguzwa na moto, bado anaishi. Kama kanipa kujenga hii, nitajenga ya nyingine kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini nasikia amejitundika, amejinyonga, ni nini? Mtoto kashindwa mitihani. Mbaya.
Sana mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapopita kwenye shida, epuka kujibu watu vibaya.
Yes.
Ondoa hasira, ondoa kisasi, ondoa kulaumu, ondoa kususia. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kama unapita mahali unahitaji Mungu akutetee, Mungu akutoe huko, usiwajibu watu vibaya, maana hawahusiki na mapito yako. Usiwe na hasira, usiwe na chuki, muangalie nani? Bwana.
Yes. Amina.
Hasa wakati mwingine mtu anapita kwenye mapito, unamsalimia Bwana asifiwe, amen.
Hey.
Na anikera mimi na mambo yangu, aniongelesha. Hayo ni ya kwako.
Ndio.
Wasalimie tu watu wa Mungu, wasalimie tu.
Yes.
Hata kama unapita wasalimie.
Ndio. Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unamfuata kabisa, yani umechangamka. Hey, jamani, Bwana asifiwe. Sijakula siku nyingi. Hujaniona, si nilikuwa pale nyuma. Watu wengine wana maneno, nilikuwepo pale nyuma.
Ndio.
Aniache mimi na mambo yangu na mapito yangu.
Yes.
Yatakuwa yako kweli.
Ndio.
Bwana amesema jaribu likija anaweka mlango wa kutoka.
Yes.
Anakutetea mpaka unatoka.
Ndio, ndio.
Uache hasira wakati unapita, uache majungu wakati unapita.
Yes. Ndio. Hey.
Angalia msalaba.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Sasa umekaa nyumbani, hakuna unga, hakuna maharage.
Ndio. Ndio.
Halafu unaona mtu anapita hapa anasema, Kwa kweli mimi namtolea Bwana milioni 7. Kimbele mbele. Wengine hapa hatujala. Hiyo ni ya kwako.
Ndio.
Lia na Mungu wako.
Yesu.
Atakutembelea kwa vingine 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 vingine.
Ndio. Hey.
Maana yeye si mwanadamu hata aseme uongo.
Amina. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Asante Bwana Yesu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wake ni wa 25. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ayubu alijua siri, akasema kweli mke ameniacha, watoto hawapo, naonekana kituko, lakini najua jambo moja tu, mteteaji wangu yu hai.
Yes. Ndio. Yesu. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Anasema na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, atasimama juu ya kazi yako, atasimama juu ya ndoa yako, atasimama juu ya biashara, atasimama juu ya uzao wako, atasimama.
Yes. Ndio. Yes mama. Yes.
Nasema atasimama, nasema atasimama.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana.
Yes Lord.
Lakini pamoja na afya yako kuharibiwa hivyo, pamoja na uchumi wako kuharibiwa hivyo, pamoja na mahusiano yako kuharibiwa hivyo, lakini pasipo mwili huo utamuona Bwana.
Hey, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua hawa watetezi wa haki za binadamu walisoma sana Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakajua Yesu ni namba moja, mteteaji wa watu, mtetezi wa wanyonge, watu walioachwa, mtetezi wa matajiri, mtetezi wa maskini, mtetezi wa wanaolia, mtetezi wa wanaocheka.
Yes. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yes mama. Ndio.
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Zaburi sura ya 18 mstari wa 6. Zaburi 18 mstari wa 6 inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu ikaingia masikioni mwake. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapotaka Mungu akutetee, Mungu akupiganie kwenye shida yako, unamuita nani? Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kwenye shida ya mwingine anapiga simu, shida ya mwingine anatembelea ndugu yake, shida ya mwingine anaenda sehemu sehemu, lakini wewe kwenye shida yako muite Bwana.
Yes. Yes.
Kilio chako, sauti yako ingie masikioni mwa nani? Mwa Bwana.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waweza mshirikisha mtu shida, ni sawa, ni sahihi kabisa, hujakosea, lakini asichukulie uzito kama uzito ambao unausikia.
Ndio.
Lakini Mungu aliyekuumba, yeye ambaye anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, arasakamakatamakoriba katamakayabaka, hata kuacha uangamie, hata kuacha upotee, lazima atasimama, lazima akutetee, lazima akupiganie, lazima utoke huko.
Yesu. Ndio. Hey. Yes mama. Ndio, ndio, ndio. Amina. Amina. Lazima. Yes.
Mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama. Ndio.
Waebrania sura ya 2 mstari kuanzia wa 18. Ebrania 2:18 Biblia inasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Yes.
Kwa kuwa Yesu mwenyewe aliteswa, alisulubiwa, akaangikwa juu ya mti, ana uwezo wa kuwasaidia hao wanaojaribiwa.
Hiyo.
Maana alipitia hatua hizo, maana anajua kilio, alishawahi kulia sehemu fulani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anajua maumivu. Kwa hiyo kwa sababu alishayapitia hayo, Ana uwezo wa kumsaidia mtu mmoja mchana wa leo anayejaribiwa, akamtetea, akamtoa huko, akamweka mahali penye nafasi.
Yes. Yes. Leo leo. Yes. Ndio.
Mpigie Yesu makofi anayostahili.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata alipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yote kama nimpendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakati wa shida unahitaji mtu kukutetea. Shetani ni mwepesi sana kujitokeza.
Ndio.
Shetani akijua una hamu sana ya kitu fulani ambacho hujapata, ni lazima akuletee photocopy ya hicho kitu, akuonyeshe.
Yes.
Yesu hapa alikuwa amejaa Roho, aliongozwa na Roho wapi? Nyikani. Yesu hakupelekwa na mapepo nyikani.
Ndio.
Yesu alipelekwa na Roho nyikani, lakini alikuwa amejaa Roho.
Yes. Roho. Ndio.
Katika shida yako, katika tabu yako, ili Bwana akutetee, ujae Roho. Nasema ujae Roho.
Yes. Roho. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu amefunga siku 40, anasikia njaa. Ibilisi akajua huyu mtu ana njaa, siku 40 hajala, akajitokeza kama mtu wa kumsaidia, kama mtu wa kumtetea.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wewe si ndio mwana wa Mungu? Wewe si ndio jiwe kuu la pembeni? Wewe si ndio niko ambaye niko?
Ndio.
Geuza basi haya mawe hapa. Geuza haya mkate, geuza ule basi, una njaa ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini Yesu akamjibu kwa andiko. Mpendwa, shetani akikujia usimjibu kwa maneno ya kabila lako, hakuelewi, atakushinda.
Ndio, ndio.
Tafuta mstari wa Biblia, mjibu kwa huo.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina. Yes.
Anasema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika
Moja.
hivi. Ukipiga hesabu inawezekana kweli?
Ndio.
Dakika moja akampandisha juu ya kilele cha, akamwambia angalia ulimwengu wote huu, angalia huku Arabuni kote, angalia huku Spain kote, Ujerumani kote, Ufaransa wapi, angalia kote,
Ndio.
ukinisujudia nitakupa vyote. Bwana asifiwe.
Amina baba.
Yesu alipelekwa na nani? Na shetani. Wewe na mimi ni nani? Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa Yesu alikuwa amejaa hekima, amejaa neno, amejaa nguvu na uweza. Lakini kwa akili za kawaida tu mtu anaangalia, hey, yani hii migari yote ya Dubai naichukua, hii migorofa yote ya Ujerumani ya kwangu, hey, Dar es Salaam yote hii mpaka huko huko wapi wapi kwangu kote, yani kusujudu tu mara moja, kuinama tu ananipa. Mwingine anainama.
Ndio.
Yesu hakukubali kumsujudia shetani.
Yesu. Ndio, ndio.
Hata kama unapita kwenye changamoto, ni kama unaungua, ni kama unaangamia, nataka nikuambie mteteaji wako yu hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yesu.
Usimsujudie shetani.
Leo, leo, leo.
Nasema usimsujudie shetani.
Amina.
Hata akuonyeshe milki yote, hata akuonyeshe kitu gani ambacho kinawakawaka, ambacho kinameremeta, nasema usimsujudie shetani.
Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Yes, mama. Ndio.
Imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu. Ndio. Yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shetani ni muongo sana. Ndio maana wale Joy Bringer wanasema shetani ni muongo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Shetani ni muongo, shetani ni muongo, anaweza kukuonyesha mambo mema, anaweza kukuonyesha mambo mema, kumbe lengo lake akuangamize, kumbe lengo lake akuangamize huyo. Shetani ni muongo, shetani ni muongo, anaweza kukuonyesha mambo mema, anaweza kukuonyesha mambo mema, kumbe lengo lake akuangamize, kumbe lengo lake akuangamize huyo.
Mwangalie Hana alivyoteseka, mwangalie Hana alivyoteseka. Alisimangwa na nduguye Penina, alisimangwa na nduguye Penina. Kumbe zilikuwa mbinu zake shetani, zilikuwa mbinu za kumkatisha tamaa. Kumbe zilikuwa mbinu zake shetani, zilikuwa mbinu za kumkatisha tamaa. Shetani ni muongo sana. Huyo
Shetani ni muongo, shetani ni muongo, anaweza kukukatisha tamaa, anaweza kukuvunja moyo, anaweza kukukatisha tamaa, anaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu hakuwazia mema.
huyo huyo huyo.
Lakini Anaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu akuwazia mema. Lakini Mungu akuwazia mema.
Hata kama ndugu umefukuzwa kazi, usife moyo, jibu lipo.
Shetani ni Shetani ni
Umeandamwa na magonjwa ndugu yangu, hautakufa bali utaishi.
Shetani ni Shetani ni
Umechelewa kuolewa au kuoa, usife moyo, muujiza upo.
Shetani ni Shetani ni
Umechelewa kupata mtoto mama, usife moyo, Mungu yupo.
Shetani ni Shetani ni
Huyo, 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 huyo,
Shetani ni
asikuyumbishe ibilisi.
Shetani ni
Huyo, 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 huyo,
Shetani ni
asikusumbue ibilisi.
Shetani ni
Huyo, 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 huyo,
Shetani ni
asikusumbue, hana chake.
Shetani ni
Huyo, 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 huyo,
Shetani ni
usimuogope, hana chake.
Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Anaweza kukukatisha tamaa, anaweza kukuvunja moyo, anaweza kukukatisha tamaa, anaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu akuwazia mema. Lakini Mungu akuwazia mema.
Shetani ni muongo, anaweza kuku la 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 la, kumbe mwisho akuangamize huyo.
Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana. Ni muongo kama alimchukua mwana wa Mungu akampeleka mahali akijua mwana wa Mungu ana njaa, mwana wa Mungu amefunga, anahitaji uji, anahitaji kitu fulani afungulie.
Amina mama. Ndiyo.
Anasema wewe si ndio Mungu muumba wa mbingu na nchi, ulisema haya mawe haya geuza. Unafikiri Yesu alishindwa kugeuza yale mawe kuwa mkate? Hakushindwa, maana Yesu ni muumbaji, ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Lakini akamwonyesha ishara, shetani, wewe ni muongo.
Amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sehemu nyingine akamwambia itupe basi, itupe, maana imeandikwa atakuagizia malaika wakushike.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu ukitaka akutetee, muamini 100%.
Yes, mama.
Usimtilie mashaka. Ni kama unaungua, nataka nikuambie hautaungua, hautoangamia.
Amina. Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo, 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 leo mteteaji wako yu hai.
Leo. Leo.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.